Huduma za afya hasa ya uzazi zitaboreshwa zaidi katika kaunti ya Kilifi kufuatia uzinduzi wa chumba cha kina mama cha kujifungua chenye vitanda 40 vya kisasa na vyumba vya upasuaji. Akizungumza katika hospitali ya gatuzi ndogo ya Malindi wakati wa uzinduzi huo, gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro amesema hatua hiyo itazuia pakubwa changamoto inayofungamana na masuala ya uzazi ikiwemo vifo ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa wakati kina mama wanapojifungua. Kulingana na waziri wa afya kaunti hiyo Peter Mwarogo, chumba hicho ni moja ya mradi unaolenga kuboresha afya ya uzazi kwa kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya na hamasa kwa madaktari wa nyanjani.
Tunafanya kazi nao pamoja na kutrain wafanyakazi wetu kuhakikisha kwamba wanakuwa na elimu ya kisasa ili kushughulikia masuala ya kina mama. Pia tunafanya kazi nao kuhamasisha watu katika jamii kupitia community health promoters ili kuhakikisha kwamba akina mama wajawazito wanakuja katika mahospitali ili kuweza kupimwa mimba kuona vile inaendelea ili wawe na uzazi ambao uko salama.
Investing here means investing in our friendship. So Italy's support has been unwavering over the years. Consistency is a paramount sign of our long-last friendship. At the beginning, we helped strengthening essential services and infrastructures, creating a better foundation for quality care. But we want to do more.
Vile vile tutaanzisha rasmi nyumba ya wagonjwa mahututi hapa. Tumejenga vitanda 17. Kitanda kimoja ni cha rumu ya wagonjwa ambao anaweza kuambukiza wengine hali hata akiwa mahututi. Vitanda vinane vitakuwa vya wagonjwa mahututi. Vitanda vingine vinane HDU ni wagonjwa ambao ni mahututi lakini hawajafika kupelekwa ICU.
We are particularly proud because now we are inaugurating this new maternity ward, which worth 900,000 euro as a cost of the construction and the equipment. But we are also engaging with another project which is just behind us. So the intensive care unit and the high dependency unit, which were built through the partnership between the two governments.
Huku vyama